Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa mapambano, ama akili uwanja wa vita, na tunachambua mambo kadhaa. Wiki hii tunaangalia kitu tunaita uponyaji wa fikra, ama ni hatua gani ambazo basi Mkristo anatakiwa kuzichukua ili kuhakikisha kwamba ibilisi hachezei akili yake na kuchezea fikra zake na hivyo kuvuruga maisha yake. Tutaendelea. Kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kugusia kwamba kupitia nguvu ya Mungu na neno la Mungu tumeitwa kushiriki asili ya uungu, na kwa maana hiyo asili ya uungu inatupatia kila kitu kinachohusiana na uzima pamoja na maisha ya utauwa. Na kwa maana hiyo tumetengwa sasa na uharibifu ulioko duniani ambao unatokana na tamaa. Na leo nataka tusogeze mbele zaidi tuweze kuangalia kwamba nikugusia kwambia kwamba kipindi kinachokuja tutaanza kuangalia kwa engo fulani swala zima la unafikiri kama nani. Kwa hiyo leo tutafanya namna hiyo, lakini kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nao ukaungwa kwenye grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha wengine na kuhamasisha nao waweze kusikiliza. Hongera sana kwa kuwa mwanafunzi mzuri, kwa kutii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kumbuka tu, kabla ya kumwalika mtu, mwambie, mpe ushuhuda mfupi kuhusu maisha yako. Maisha yako yalikuwaje kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo na nini kimetokea baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Hakuna kitu chenye nguvu kama ushuhuda. Na penda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9 hadi 11. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka rafiki, tunatakiwa tufike na haya mafundisho nchi nzima. Kama haya mafundisho yanakubariki, maana yake ni kwamba kuna wengine watabarikiwa pia wakutana na haya mafundisho. Kwa hiyo ndio maana nakupa hongera wewe ulifanya namna hiyo, kwa sababu taratibu tunaifikia nchi. Sasa hivi walau kwa asilimia kubwa kanda ya kaskazini tumeshaigusa na kanda ya nyanda za juu kusini nayo tunaigusa. Kwa hiyo tunataka tupanue ili kuweza kufika kwenye nchi nzima tunahitaji takriban redio 15. Na ukisema redio 15 maana yake ni kwamba gharama yake sio ndogo. Maana yake gharama yake kwa mwezi tunahitaji sio kiasi cha chini ya milioni 30 kila mwezi ili kuweza kufikia, actually ni zaidi ya hapo lakini tuweke hivyo, ili kuweza kufikia watu wote. Kwa hiyo unaweza kuona ni gharama kubwa sio tu kwa mwezi lakini pia kwa mwaka mzima. Maana kama kwa mwezi ni milioni 30, basi maana yake ni kwamba kwa mwaka mzima unaweza ukapiga hesabu kukuta ni milioni 360 inahitajika. Na nani anawezesha? Ni mimi na wewe. Tunapochangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, basi watu wote wanafikiwa, na kwa maana hiyo tunakuwa ni mabalozi wazuri wa Kristo. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner, karibu uweze kufanya namna hiyo. Baada ya kusema hayo, tunataka tupige hatua sasa. Niko najadili mambo yote kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho. Kama hujapata nakala yako, pata nakala yako. Kwa hiyo tunaangalia swala zima la utambulisho wako katika Kristo. Tulisema kitu cha kwanza unatakiwa ulinde moyo wako. Na jambo la pili unatakiwa ubadilishe kufikiri kwako ili ufalme wa Mungu uweze kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Na jambo la tatu tunaloangalia ni kwamba utambulisho wako katika Kristo, kwamba kwa lugha nyingine njia nyepesi na kubwa na rahisi ya kumzuia ibilisi asikuletee shida ni wewe kufikiri kama Kristo. Kwa hiyo tunasema hivi, Nini athari za kufikiri kwa Mkristo? Kwamba kufikiri kwako kuna athari gani? Kwa hiyo kwenye kitabu nasema hivi, kufikiri kwa Mkristo ndiko kunakoamua apate matokeo ya namna gani katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu kufikiri kwake kuna athiri moja kwa moja imani yake. Kufikiri kwako kuna athiri moja kwa moja imani yako. Ndio maana huwa anasema ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Kwa hiyo swali linakuja kwamba unafikiri nini? Unafikiri nini? Kwa sababu kufikiri kwako kunaamua kwa, nitatafuta mfano gani? Kwa mfano, anyway, ngoja niendelee kwanza nitakupa mfano. Kwa hiyo nitarudia tena. Kufikiri kwa Mkristo ndiko kunakoamua apate matokeo ya namna gani katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu kufikiri kwake kuna athiri moja kwa moja imani yake. Wakati wowote Mkristo anaweza kufikiri kama Adamu au Kristo. Kwa hiyo anasema wakati wowote una uwezo wa kufikiri kama Adamu au kufikiri kama Kristo. Anasema akifikiri kama Adamu, huyu Mkristo akifikiri kama Adamu ataamini kama Adamu na hivyo kupata matokeo kama ya Adamu. Lakini akifikiri kama Kristo ataamini kama Kristo na hivyo kupata matokeo ya Kristo. Sasa sikiliza hii point ambayo ni ya muhimu kabisa. Kazi ya Ibilisi ni kumfanya Mkristo afikiri kama Adamu. Kazi ya Ibilisi ni kumfanya Mkristo afikiri kama Adamu, ili hali kazi ya Roho Mtakatifu ni kumfanya Mkristo afikiri kama Kristo. Kazi ya Ibilisi ni kumfanya Mkristo afikiri kama Adamu, ili hali kazi ya Roho Mtakatifu ni kumfanya Mkristo afikiri kama Kristo. Nataka nitumbukie kidogo kwenye akili yako rafiki. Kwa hiyo haiwezekani hata siku moja Roho Mtakatifu akakuongoza na kukufundisha wewe kufikiri kama Adamu. Hiyo kazi inafanywa na Ibilisi. Hiyo kazi inafanywa na Ibilisi. Ndio maana Bwana Yesu akasema nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Maana yake nini? Wafikiri kama mimi. Mwanafunzi wa Kristo anafikiri kama Kristo. Ndio maana rafiki, hapa hatukufanyi wewe kuwa mfuasi wa Huruma Gadi. Hatukufanyi wewe kuwa mfuasi wa Neema na Kweli. No, tunachokifanya hapa ni kukufanya wewe uwe mfuasi wa Kristo. Wewe ufikiri kama Kristo. Ndio maana hata watu tunavyowabatiza, tunawabatiza katika jina la Yesu Kristo. Hatuwabatizi kwa jina la dhehebu. Si, tunaona leo kwenye makanisa ili uwe wa dhehebu fulani lazima umebatiziwa kwao. Yote hiyo ni kufikiri kama Adamu rafiki. Ufunguo ni mmoja tu. Ukifikiri kama Adamu utapata matokeo kama Adamu. Niseme hivi, ukifikiri kama Adamu utaamini kama Adamu, utatenda kama Adamu, utapata matokeo kama ya Adamu. Ukifikiri kama Kristo, utaamini kama Kristo, utatenda kama Kristo na kupata matokeo ya Kristo. Kwa kazi ya Ibilisi ni kuhakikisha anakula sahani moja na wewe, ni kuhakikisha anabanana na wewe ili ufikiri kama Adamu. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha anabanana na wewe ili ufikiri kama Kristo. Lazima ulielewe hilo. Kwa hiyo huwezi, Roho Mtakatifu hawezi akaja akakufanya wewe ufikiri kama Adamu. Na wala Ibilisi hawezi akaja akakufanya wewe ufikiri kama Kristo. Ni muhimu kuelewa hilo rafiki. Sasa nirudie tena, kufikiri kwa Mkristo ndiko kunakoamua apate matokeo ya namna gani. Akifikiri na kuamini kama Adamu atapata matokeo kama ya Adamu, lakini akifikiri na kuamini kama Kristo atapata matokeo kama ya Kristo. Na ndio maana mwanzo wa vipindi vya Neema na Kweli huwa naanza kwa kutoa angalizo kuwa, ambao umeshalisikia, kwamba ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Kwa kifupi ni kwamba ukifikiri kama Adamu utapata matokeo kama ya Adamu, bali ukifikiri kama Kristo utapata matokeo kama ya Kristo. Hivyo ndio maana tunasema fanya maamuzi ya kufikiri kama Kristo ili nini? Kuanzisha safari ya kufikiri kama Kristo. Nitaanza kwa kukusogezea mambo machache ambayo yatakujengea msingi wa kufikiri kwako na kuamini kwako kama Kristo. Sasa nirejee tena. Tunasema uponyaji wa fikra unaanza moja kwa kulinda moyo wako, alafu mbili kwa kubadilisha kufikiri kwako. Ili kufikiri kwako maana yake nini? Kwa maana ya kwamba badala ya kufikiri kama mtu wa duniani, inabidi uanze kufikiri kama mtu aliyeko ndani ya ufalme wa Mungu, ambayo itaruhusu ufalme wa Mungu uweze kuhudumia. Bila wewe kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Ufalme wa Mungu huwezi ukaachilia imani yako na hivyo kuruhusu ufalme wa Mungu kuhudumia.
Lakini tumesema tatu, utambulisho wako lazima uwe katika Kristo, kwamba wewe ni nani inaamuliwa na Kristo ni nani. Kama Kristo ni mwenye haki, na wewe ni mwenye haki. Kama Kristo ni mtakatifu, na wewe ni mtakatifu. Utambulisho wako hautokani na wewe. Utambulisho wako unatokana na uko sehemu gani. Labda swala la utambulisho nielezee kidogo tena, alafu taendelea. Iko hivi. Kwa mfano nakumbuka nilipo mimi shule ya msingi nilisomea sehemu wanaita Monduli, darasa la kwanza mpaka la saba. Tulikuwa tunavaa kaptula za kaki na mashati ya bluu. Kwa hiyo ulikuwa ukiona unajua wale ni wanafunzi wa shule ya msingi. Tulipofika sekondari form 1 na form 2 nilisoma shule inaitwa Moringe Sokoine Secondary School. Tulikuwa tunavaa kaptula ya kaki na shati nyeupe. Kwa hiyo ulikuwa ukiona kaptula ya kaki na shati nyeupe unajua wale ni wanafunzi wa sekondari ya sekondari ilikuwa ni moja tu wakati huo wilaya nzima. Naona nakumbuka kutegemeana na kidato walichopo, wakina dada walikuwa wanavaa kuna sketi ya njano, sketi ya kijani, sketi ya bluu na sketi nyekundu. Kwa hiyo zile sketi zilikuwa zinaamua kidato. Sasa yale mavazi yanawakilisha nini? Yanawakilisha utambulisho kwamba wewe uko sehemu gani. Nilivyotoka kuja form 3 na form 4 nikaenda shule ya Arusha mjini, wanaita Arusha Meru Secondary School. Tulipofika Arusha Meru tukakuta wenzetu wanavaa suruali za rangi kama ya kahawia na shati nyeupe, na lazima una muhuri kwenye shati. Kwa hiyo na mimi nikaanza kuvaa hivyo. Kwa hiyo ulikuwa ukipita inatofautisha na wanafunzi walikuwa wakisoma Arusha Seki. Arusha Seki wao kama nakumbuka vizuri, nadhani walikuwa wanavaa suruali nyeusi na shati nyeupe. Kwa sisi tulikuwa tunavaa suruali za kahawia na shati nyeupe. Kwa hiyo ukiona unajua yule ni mwanafunzi wa Arusha Meru na yule ni mwanafunzi wa Arusha Seki. Nikamaliza hapo nikaenda form 5 na form 6 shule inaitwa Ilboru. Tulipofika Ilboru, uniform nini? Shati nyeupe, suruali nyeusi. Kwa hiyo point yangu ni nini? Nachosema ni kwamba mavazi yako ndio yanayokutambulisha wewe uko wapi. Ama kwa lugha nyingine, unapoingia kwenye taasisi fulani watakupa mavazi yao. Kwa hali kadhalika, nilivyokwenda JKT nilianza kuvaa magwanda ya JKT kiasi kwamba nikipita mjini na magwanda wanajua kabisa yule jamaa wa JKT. Yale magwanda yalikuwa yananitofautisha na polisi, yananitofautisha na raia, yananitofautisha na wanajeshi wa Jeshi la Kujenga Taifa. Inajulikana kabisa yule ni wa JKT, yananitofautisha na mgambo. Kwa hiyo mavazi yananipa utambulisho. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba Kristo anatakiwa awe utambulisho wako. Kwa hiyo unatakiwa umvae Kristo. Ndicho ambacho kwa amesema kwenye Waefeso 4:23-24. Sasa tutarudi huko. Nimesema niliweke hilo. Kwa hiyo ninapozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba namvaa Kristo. Kabla ya kuzaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba nilikuwa nimemvaa Adamu. Na kwa maana hiyo Adamu ndio alikuwa ananipa utambulisho. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili nimemvaa Kristo. Tuko sawa? Sasa tuendelee na uchambuzi wetu. Kwa hiyo nasema hivi, ndio maana nikasema wale wanaofikiria kama Adamu wanaitwa watu. Ngoja nirudi nyuma kidogo, sorry. Nirudi nyuma kidogo. Nikasema hivi, kazi ya Ibilisi ni kumfanya Mkristo afikiri kama Adamu, ili hali kazi ya Roho Mtakatifu ni kumfanya Mkristo afikiri kama Kristo. Sasa tunaendelea. Nikasema hivi, sasa anza kusikiliza vizuri. Rafiki, hapa duniani kuna makundi mawili tu ya wanadamu. Kundi la kwanza liko ndani ya Adamu, lenye asili ya dhambi, na kwa sababu hiyo linaishi chini ya mauti. Hilo ndo kundi la kwanza. Nitarudia tena. Hapa duniani kuna makundi mawili tu ya binadamu. Kundi la kwanza liko ndani ya Adamu, lenye asili ya dhambi, na kwa sababu hiyo linaishi chini ya mauti. Alafu kundi la pili liko ndani ya Kristo, lenye asili ya haki, na kwa sababu hiyo linaishi chini ya uzima. Makundi mawili tu. Makundi mawili tu. Anasema kwa na makundi mawili. Kundi la kwanza linaishi ndani ya Adamu, lenye asili ya dhambi, na kwa sababu hiyo linaishi chini ya mauti. Kundi la pili liko ndani ya Kristo, lenye asili ya haki, na kwa sababu hiyo linaishi chini ya uzima. Hii ndio sababu tunajulishwa katika Warumi 5:17-19 kuwa Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, yaani Adamu, mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki ama zawadi ya haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, yaani Adamu, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja, yaani Kristo, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye dhambi. Sasa endelea, nasema hivi, kinachojulishwa hapo juu ni kwamba binadamu anakuwa ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa ndani ya Adamu, na tena anakuwa ni mwenye haki kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili ndani ya Kristo. Kwa lugha nyingine, unapozaliwa kwa mwili, kwa mapenzi ya mwili, kwa mapenzi ya mwanadamu, maana yake wewe unakuwa uko ndani ya Adamu. Unapozaliwa kwa roho mara ya pili, maana yake wewe unakuwa uko ndani ya Kristo. Ndio maana ukisoma kwenye waraka wa kwanza, no, kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 na 13, anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, bali wale wote waliompokea aliwapa haki ya kuwa wana. Ndio wale wa nini? Waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Ndio wale waliaminiwa nini? Jina lake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu anapozaliwa kwa mapenzi ya mwili, huyu anakuwa yuko ndani ya Adamu. Unasema mapenzi ya mwili nini? Baba yako na mamako. Mtu anapozaliwa mara ya pili, maana yake kwa mapenzi ya Roho, ambayo nini? Kwa neno na kwa Roho, anakuwa ndani ya Kristo. Na aliyoko ndani ya Adamu, kama nilivyokuambia, ana asili ya nini? Ya dhambi, na kwa maana yuko chini ya nini? Ya mauti. Na aliyoko ndani ya Kristo ana asili ya nini? Ana asili ya haki, na kwa maana yuko chini ya nini? Chini ya uzima. Tunaenda sawa rafiki? Sasa kwa anasema hivi, binadamu anakuwa ni mwenye dhambi kwa sababu ya kuzaliwa na mwanamke ama katika mwili, na pia mwanadamu anakuwa ni mwenye haki kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili kwa neno na kwa Roho. Binadamu walioko ndani ya Adamu ni wengi zaidi kuliko walioko ndani ya Kristo. Binadamu walioko ndani ya Adamu, binadamu ambao wanafanana na Adamu, binadamu ambao wana asili ya dhambi na hivyo wanaishi chini ya mauti ni wengi kuliko wale ambao wamezaliwa mara ya pili ambao wako ndani ya Kristo, ambao wana asili ya haki na wanaishi chini ya uzima. Hilo ni muhimu ukalijua. Kwa makundi mawili tu, ndani ya Adamu asili ya dhambi chini ya mauti, au ndani ya Kristo asili ya haki chini ya uzima. Walioko ndani ya Adamu wenye asili ya dhambi walioko chini ya mauti ni wengi kuliko walioko ndani ya Kristo wenye asili ya haki ambao wanaishi chini ya uzima. Tuko sawa sawa? Sasa kundi lililoko ndani ya Kristo nalo limegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza linaundwa na Wakristo ambao bado wanafikiri kama Adamu, na kundi la pili linaundwa na Wakristo wanaofikiri kama Kristo. Kwa hiyo tunasema hivi, kati ya hao walioko ndani ya Adamu na hao walioko ndani ya Kristo, walioko ndani ya Adamu ni wengi kuliko walioko ndani ya Kristo. Sasa tuwaache hao walioko ndani ya Adamu, twende kwa hao walioko ndani ya Kristo ambao wana asili ya haki na wako chini ya uzima. Kuna makundi mawili. Una kundi la kwanza ambalo bado linafikiri kama Adamu, pamoja na kwamba wana asili ya haki na wako chini ya uzima. Na una kundi la pili ambao tayari wanafikiri kama Kristo. Kwa lugha nyingine, watu wamezaliwa mara ya pili, aka wameokoka, lakini hawajui kwamba wana asili mpya. Hawajui kwamba wana asili ya haki. Hawajui kwamba wako chini ya uzima. Ndio maana Bwana Yesu alisema katika Yohana 5:24. Jata tukasome pale. Twende kwenye Yohana 5:24 mara moja nikuonyeshe. Saa ingine ukijadili haya mambo rafiki, mpaka unajiuliza sasa Wakristo huwa wanafundishwa nini? Huwa wanasoma nini? Wakisema wanasoma Biblia wanasoma kitu gani? Wanatafuta kitu gani? Kwa nini hawamruhusu Roho Mtakatifu akawafundisha? Yohana 5:24 anasema hivi, huyu ni Bwana Yesu anaongea. Anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma yu na uzima wa milele, Wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo ndio maana tunasema wale walioko ndani ya Adamu wana asili ya dhambi, wako chini ya mauti. Lakini wale walioko ndani ya Kristo, ambao wamemwamini Kristo, ambao wamezaliwa mara ya pili, wana asili ya haki na wako chini ya uzima. Bwana Yesu anasema wamepita kutoka mautini kuingia uzimani. Anasema hawa walioko ndani ya Kristo hawataingia hukumuni. Kwa nini hawaingii hukumuni? Kwa sababu kusema Yohana mlango wa 3, kwa sababu moja hawaingii hukumuni kwa sababu wameama kutoka mautini kuingia uzimani. Na waraka wa kwanza, sorry, nani kwenye mlango wa 3 wa Injili ya Yohana hii mstari wa 18 anasema aaminie hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la Bwana pekee wa Mungu. Watu wengi wanadhania kwamba hukumu inaenda kufanyika mbinguni. Hukumu inafanyika hapa hapa duniani rafiki. Kama umwamini Yesu tayari umeshahukumiwa. Kama unamwamini Yesu hauhukumiwi, ndio Biblia inavyosema. Sasa tuendelee na somo. Haleluya, na dakika 3 sio mbaya. Haleluya. Tunaenda sawa. Kwa hiyo kwa nasema hivi kwamba walioko ndani ya Kristo ni wachache kuliko walioko ndani ya Adamu. Sasa tukasema ndani ya Kristo kuna makundi mawili kama nilivyokueleza. Kwa hiyo nisome tena kile kipengele tukiweke sawa. Kundi lililoko ndani ya Kristo nalo limegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza linaundwa na Wakristo ambao bado wanafikiri kama Adamu, na kundi la pili linaundwa na Wakristo wanaofikiri kama Kristo. Alafu anasema kama ilivyo kwa kundi lililoko ndani ya Adamu, kundi linalofikiri kama Adamu ni kubwa zaidi kuliko kundi linalofikiri kama Kristo. Naweza kudiriki kusema kwamba 99% ya walioko ndani ya Kristo bado wanafikiri kama Adamu na sio kama Kristo. Hili ndio janga lililoko kwenye kanisa, kwamba watu wako ndani ya Kristo, wamezaliwa mara ya pili, wana asili ya haki, wako chini ya uzima. Badala ya kufundishwa wafikiri hivyo, wanafundishwa kana kwamba bado wana asili ya dhambi na wako chini ya mauti. Sasa kitu gani kimewafanya waendelee kukaa chini ya mauti? Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazotaka kuzifanya. Asemapo uongo, anasema yeye ni muuaji tangu mwanzo. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. Kwa hiyo maana yake ni uongo kwa mara ya kwanza ulitajwa bustani ya Eden, na huo uongo ukaleta nini? Mauti. Kwa hiyo kinachosababisha watu waendelee kufikiri kama Adamu pamoja na kwamba wako ndani ya Kristo nini? Uongo wa Ibilisi. Huo uongo unatenda kazi kupitia nini? Kupitia mapokeo na kiburi cha uzima. Unaliona hilo rafiki? Kupitia mapokeo na kiburi cha uzima. Maana yake ni kwamba wanafundishwa na watu ambao wamejaa mapokeo, hawajui kweli ya Kristo, na hata pale wanapokutana na kweli ya Kristo, kwa sababu ya kiburi cha uzima wanakataa kupokea, wanakataa kukubaliana. Sijui kama unanielewa rafiki. Naangalia kama unaniruhusu. Tunaenda sawa rafiki. Ngoja nimalizie, tumalizie hapo rafiki. Sikiliza, iko hivi. Iko hivi rafiki. Mimi na wewe kuzaliwa mara ya pili hakutoshi katika kutupatia maisha ambayo Mungu alikusudia tuwe nayo hapa duniani. Ndio maana tukaagizwa tuwe wanafunzi wa Kristo. Kwa nini ni muhimu kuwa wanafunzi wa Kristo? Ni muhimu kwa sababu pamoja na kwamba nimezaliwa mara ya pili na nina asili ya haki na niko chini ya uzima, kama nitaendelea kufikiri bado kana kwamba mimi ni mwenye dhambi na niko chini ya mauti, kitakachotokea ni kwamba kuamini kwangu kutaathiriwa. Sasa kumbuka nilikwambia kazi ya moyo ni kuleta udhihirisho wa lile unaloliamini. Kwa kama wewe umezaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki na uko chini ya uzima, lakini ukafundishwa kufikiri na kuamini kama mtu mwenye dhambi na aliyoko chini ya mauti, utaleta udhihirisho wa nini? Wa mauti. Mauti inadhihirika kupitia nini? Itadhihirika kupitia magonjwa, itadhihirika kupitia laana, itadhihirika kupitia umaskini, itadhihirika kupitia vifungo, itadhihirika kupitia mchapiko. Na shida sio kwamba Mungu na Roho Mtakatifu hawajafanya kazi yake, sio kwamba neno la Mungu na Roho Mtakatifu hawajafanya kazi yake, wamefanya. Shida tu ni kwamba unafikiri vibaya na kwa maneno unaamini vibaya, na matokeo unayopata sio ya kwako, ni matokeo ya Adamu. Wewe unatakiwa upate matokeo ya Kristo. Unasema du, ya hata mimi nilisema du nilipojua siku mara ya kwanza.
Muda umetuishia. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.